Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Mimi naitwa Anna Potness and happy Women's Day everyone. Sote tunafahamu kila tarehe 8 kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Na kampuni yetu Mwananchi Communications Limited ina utaratibu wake maalumu wa kufanya maadhimisho haya ya siku muhimu ya mwanamke. Na kama wewe ni mfuatiliaji wetu sasa basi utakuwa unafahamu kila tarehe 7 kila mwezi huwa wanawake wanapewa vitengo kwa ajili ya kuvisimamia. Hata kama kilikuwa kinasimamiwa na mwanaume, basi wanaume wanakaa pembeni, mwanamke anaingia anakusimamia kazi zote kwa kila tarehe 7 kuelekea tarehe 8. Na kuelekea hii siku ya mwanamke duniani tarehe 8, basi tarehe 7 wanawake wote pia watakuwa wanafanya hii shughuli ya kusimamia vitengo hivi. Na hapa utawasikia baadhi ya wanawake wa hii kampuni ya Mwananchi Communications Limited wakiwa wanaongelea kuhusiana na majukumu yao ambao wamepewa ya kusimamia vitengo. Pia utapata kuwasikia wakizungumza namna ambavyo wanaisherehekea siku hii ya wanawake duniani. Twende tukawasikilize.
Emi, Corporate Affairs and Marketing Manager wa Mwananchi Communications Limited. Na sisi kama Mwananchi Communications Limited, as we empower the nation, katika mwezi huu wa kusherekea siku ya wanawake duniani, na leo tarehe 8 mwezi wa 3 ni kilele cha siku ya wanawake duniani, duniani kote tunasherekea. Sisi kama Mwananchi Communications mwezi wote huu wa 3, nafasi zote za uongozi hapa kwenye kampuni yetu zinaongozwa na wanawake kwa sababu tunaweza. Lakini pia sisi kama Mwananchi Communications Limited, as we empower the nation, tuna event yetu kubwa, tukio letu kubwa, initiative, mpango ambao unaenda kwa jina Rising Woman Initiative. Na mwaka huu inakuwa ni kwa mara ya 3 kuandaa tukio hili kubwa ambapo wote pamoja tunakusanyika kwa ajili ya kuembrace equity, ambayo pia ni theme ya wanawake duniani mwaka huu katika kuembrace the equality and equity of gender katika nafasi za kazi na kila sehemu. Na sisi Mwananchi, tukio letu kubwa leo litakuwepo pale the Superdome Masaki. Wote mnakaribishwa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Kuna link ziko hapo chini ya namna ya kufanya registration na kuungana pamoja nasi. Happy International Women's Day, embrace equity.
Ntimbuka na kaimu nafasi ya mhariri mtendaji wa gazeti la Mwananchi, lakini cheo changu halisi kwa hapa Mwananchi kwenye hili gazeti ni mhariri wa habari, yani news editor. Sisi tuna utaratibu wetu hapa Mwananchi miaka yote kwamba inapofikia mwezi huu wa maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, huwa tunachukua zile nafasi za juu za watendaji wakuu ambao ni wanaume, tunazikamata sisi kama wanawake, tunaendeleza gurudumu. Kwa hiyo ni utamaduni ambao tumejijengea na tumekuwa tukifanya hivi miaka yote, na lengo kuu ni kutujengea uwezo. Tunataka na sisi tuonekane kwamba wanawake tunaweza kufanya kazi, na sio kwamba hatuwezi, tunaweza, isipokuwa ni muda tu. Wanasema kila kitu kinakwenda na muda, muda hujafika, lakini muda ukifika hizi nafasi tutazifikia. Lakini nizungumzie swala zima la siku hii muhimu sana kwa wanawake duniani. Nadhani ni siku ambayo inatutafakarisha sisi wanawake kutazama kule tulikotoka, hapa tulipo na tunataka kuelekea wapi kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi, maendeleo ya familia na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunakwenda kwenye mtazamo huo, tuone tunakwenda kufanya nini, tutamfanyia kitu gani mtoto wa kike, nani ambaye amefanya kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamfanya mtoto wa kike akatamani naye kufikia pale alipo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaangalia maeneo kama hayo. Kwa hiyo siku kama hii ya leo ni siku ya kutafakari zaidi ili kuweza kumsaidia mtoto wa kike, lakini pia kuwasaidia wanawake na wasichana ambao labda pengine malengo yao hayajatimia. Ndio muda wenyewe wa kupewa njia mbadala wa kuweza kufikia zile ndoto zao na malengo yao.
Habari, kwa majina naitwa Betsheba Wambura, kaimu mhariri wa maudhui ya mtandaoni hapa Mwananchi Communications Limited, MCL. Kwa leo na kaimu nafasi hii, lakini siku zote mimi nafanya kazi kama reporter wa website ya Thecitizen. Leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, kama kauli mbiu inavyosema, dijitali, uvumbuzi na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Sisi hapa MCL tumelizingatia hilo, hususan katika kitengo chetu cha maudhui ya mitandaoni. Tunayo madawati matatu, ambayo dawati la kwanza ni la website. Hili likibeba website tatu ya Thecitizen, Mwanaspoti na Mwananchi. Lakini pia tunayo dawati la Scoop ambalo hili ni jarida la mitandaoni ambalo huchapishwa hususan kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini pia tunayo dawati la production team ambayo hili Linahusika na uzalishaji wa video na picha ambazo zinaenda kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nachukua fursa hii kuwatakia heri ya siku ya wanawake duniani. Kwa upendeleo nikianza na wanawake wa kitengo chetu cha maudhui mitandaoni, ambao hawa wanahakikisha usiku na mchana wanazalisha habari ambazo zinakufikia wewe msomaji wetu popote ulipo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa umuhimu zaidi, wanawake wote wa MCL walioko hapa makao makuu Tabata jijini Dar es Salaam, lakini pia walioko mikoani, ambao wote hawa wanahakikisha wanafanya kazi muda wote ili kukupatia kile kilicho bora wewe.
Naitwa Imani Makongoro, ni managing editor wa kitengo cha Sport Unit Mwananchi tangu tarehe 1 mwezi wa 3 na mpaka tarehe 9. Nimekaimu nafasi ya Mike Mombuli ambaye ndio ME wa kitengo, ME wa Mwanaspoti, lakini pia inajumuisha kitengo kizima cha michezo ambacho kina magazeti ya michezo ya Mwananchi, upande wa michezo wa Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen na website pia. Sorry, website si ni Zoo. Sorry.
Nitaikata.
Binafsi naizungumzia siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3 kama siku muhimu sana kwetu wanawake, kwa sababu inatukumbusha vitu vingi, inatukumbusha wajibu wetu, inatukumbusha tunatakiwa tufanye nini, inatukumbusha kwamba kuna fursa sawa kati ya mwanamke na mwanaume na wanawake tunaweza. Lakini pia kwa nafasi niliyopewa kwa hizi siku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 ambaye ni kesho kutwa, kiukweli nimeitendea haki, na mwenye ofisi yake naamini kabisa amenipigia saluti, na asipoangalia anaweza asirudi tena ofisini. Ajiandae kwa hilo. Tumefanya kazi vizuri, kumekuwepo na teamwork ya wenzangu ambao nashirikiana nao. Kuna Mwanaiba ambaye alikuwa ni news editor, kuna Shirwa Mboma ambaye alikuwa ndo mkuu wa kitengo cha graphics, na waandishi wengine Charity, Olipa, Oliver, Glory na wengine wote wanawake wa kitengo cha michezo. Kiukweli tumeitendea haki siku ya wanawake katika michezo kwenye Mwananchi.
Kwa majina naitwa Agnes Tesha, ni mfanyakazi wa Mwananchi Communications Limited. Leo nikiwa na kaimu mkuu wa idara ya fedha katika nafasi ya finance manager, lakini kwa nafasi yangu mimi hapa ni chief accountant. Leo ikiwa ni tarehe 8 Machi, ni siku ya wanawake duniani. Napenda kuwatakia wanawake wenzangu Happy Women's Day, na ningependa kuwashauri wanawake wenzangu kwamba wanawake tujiamini, wanawake tunaweza, wanawake tufanye kazi kwa bidii, tuongeze vipato vyetu, tusaidie familia zetu, tusaidie jamii yetu, kwa sababu wanawake najua ni jeshi kubwa, na tukijitahidi, tukijiamini, tunaweza. Happy International Women's Day.